Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja bado zinazidi kuwa nyingi sana hapa kwa Paula. Baada ya Paula bwana kuwa ameposti video akimuonesha akiwa na kata mauno kweli kweli. Jana pia tuweze kukuletea video ambayo ilikuwa ikimuonesha Paula akiwa anakata mauno kweli kweli akiwa amevaa shanga kiunoni, shanga nyingi kweli za kutosha, shanga za kumwaga, shanga nyingi kinoma. Unaona bwana, alafu akawa anazungusha kiuno taratibu. So watu wakasema kwamba Paula inavyoonekana ni kwamba RAYVANNY alikuwa anapenda shanga, ndio maana na yeye ameamua kumkumbushia RAYVANNY kwamba unazikumbuka shanga ambazo nilikuwa nakuvalia na ulikuwa ukizipenda kweli kweli. Lakini pia mauno mbalimbali ambayo Paula alikuwa akimiminia Harmonize, sasa alikuwa akimiminia RAYVANNY, sasa hivi anaanza kuyaonesha kwenye mitandao ya kijamii ili RAYVANNY aweze kuona na aweze kumrudia. Ni maoni ya watu mbalimbali ambao walikuwa jana wakidondosha kwenye comments baada ya Paula kuwa ameposti video akiwa amevaa shanga na akawa anakata mauno. Sasa leo tena video hapa hajavaa shanga lakini anakata mauno kweli kweli. Nadhani tuangalie hiyo video alafu tusome maoni ya watu hapa nasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema, da, jana jioni nimekaa zangu maskani na wana tunapiga story, mara nikaona mtoto mzuri anapita, nikasema simuachi, nikatoa noti 10,000 nikaandika namba zangu, halafu nikamuita mrembo, umeangusha pesa. Yule demu akaichukua pesa hata kusoma namba. Mara hajafika mbali na mwana ananunua mihogo, anainunulia mihogo. Kununua mihogo haikuwa shida kwangu, shida ni yule jamaa wa mihogo ananisumbua kila siku, anafikiria mimi ni yule demu. Akaja akasema kwamba du, kwa mihuno hiyo aisee, wewe ni mzinzi. Kwa sababu kwamba du, madanga wanafaidi. Kwa sababu kwamba I love you Paula. Mwingine pia akaja akasema usifosi furaha dada, ushaachika, kubali matokeo, mwache RAYVANNY wetu kwa sasa, ni wakati wake. Ni wakati wake pamoja na mtoto wake. Anasema kwa ushauri zaidi rudi shule. Akaja mwingine akasema kwamba ile hii dunia, kwa sababu kwamba anamtega sana RAYVANNY huyo, kwa sababu kwamba huna jipya. Anasema kwamba utakalia hayo hayo tu, kwa sababu kwamba ujinga mtupu, kwa sababu kwamba shogako anakaza uso, mwambie relax, kiuno kicheze chenyewe, kisicheze na uso. Mwingine pia akaja akasema kwamba aende kwa Agrey akamfundishe kazi, naona bado hajafuzu do. Mwingine pia akaja akasema kwamba hakuna mume wa mtu, hakuna mme wa mtu hapa, cha mtu katoka naye tumboni. Paula ana nini? Paula I say kwamba Paula yuko fresh, yeye ndo kaacha. Kwa sababu kwamba come on young lady, respect yourself, what is this? Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you baby, unajua mpaka unakela. Mwingine pia akaja akasema kwamba utajua mwenyewe, watu wanatafuta uso wa Mungu, yeye anatafuta fahari ya dunia hii. Kwa sababu kwamba kwani hicho kidole anaekaga mdomoni huwa manake nini? Mwingine pia akaja akasema kwamba wacha kutumia nguvu kujipa furaha wakati hapo ulipo unaumia kweli rohoni. Kwa sababu kwamba kashazoea kufanya udangaji, mabinti wamekuwa wakavu siku hizi, hakuna aibu kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba huna jipya wewe. Mwingine pia akaja akasema nipigie baby wangu, alafu akaandika pale namba yake. Kwa sababu kwamba wewe lako laini kiukweli, nakupenda mno na kutamani sana. Mwingine pia akaja akasema aibu naona mimi jamani. Kwa sababu kwamba hii ni nini hii? Namuelewa bado mtoto. Anasema utoto kwamba naelewa bado totototo yanamkwaza, ni wakati wake. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba kaeza au kaweza. Anasema kaweza dada Paula, wala hana stress. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, huyu si aliolewa huyu au ni vipi?
Akaja akasema kwamba aliolewa na photo shooting. Akaja akasema kwamba hata Loften, kwamba hata Loften Ray arudi kwake. Hata Loften, Lofoteni ndo nini sijui. Kwa sababu kwamba kweli soko limekuwa ni gumu sana. Anatangaza biashara kinguvu. Wi mwe akasema dunia simama mimi nishuke. Kwa sababu kwamba hivi huyu RAYVANNY kuacha huu urojo, hivi huyu RAYVANNY kuacha huu urojo si atakuwa ni mzima kweli huyo? Akaja akasema kwamba uone sasa kama sio wa hatari. Kwamba uone sasa kama sio wa hatari. Kwa sababu kwamba huyu ushangingi mwingi sana, ndio maana mabwana hawakubali kutulia naye. Kwa sababu kwamba ni mzuri mashallah. Kwa sababu kwamba wow, wow, I love your backside. Akaja akasema kwamba ategeki mtu hapa. Kwa sababu kwamba mke wa bosi nguvu kidogo, akili nyingi. Kwa sababu kwamba anahangaika sana ili RAYVANNY arudi kwake, lakini ndio hivyo kashaenda, uweze kumpata tena. So angetulia tu, mwenzio anajua mauzo zaidi yako, kwamba mwenzio anajua mauzo zaidi yako, lakini hata photoshoot in public kama kwamba hata photoshoot in public kama wewe chef, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuachwa ni shughuli pevu, angelikuwa na wowowo huyu tungekoma. Sasa kwamba anasema kwamba hanogi hata lakini anatumia nguvu nyingi sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu sio Paula ni editing. Kwa sababu kwamba walai hapendezi. Anasema huyo ameachwa, anamtaka mume wa mtu kwa nguvu. Allah. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata nikiwa na hela kiasi gani siwezi fanya upumbavu kama huyu dogo. Kwa sababu kwamba na maono yake lakini bado akaachwa. Kwa sababu kwamba isee pole anatia huruma. Mwingine pia akaja akasema kwamba danga maarufu ama kweli ujinga ndiyo kimbilio la wengi. Mungu tusamehe sisi. Akaja akasema ni muda, anasema da, anasema nimeipenda hiyo, unaishi wapi jamani? Akaja akasema kwamba bora tusiojua kunengenuka kimya, kwamba bora tusiojua kunengenuka kimya, ningenengenuka na achwa du, sina maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba RAYVANNY kashamuingia, kwamba RAYVANNY kashamuingia na inaonekana kabisa kwamba hakupenda miono yake, ndio maana karudi kwa bibi mama yake. Wacha kujitingisha mauno. Yes, sasa hivi RAYVANNY ako busy na mzazi mwenzake. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambao wameweza kupost, wameweza kucomment hapa baada ya RAYVANNY, baada ya huyu Paula kuwa anaonekana anamtegatega sana RAYVANNY. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.